Kinachounganisha wanataaluma wote wa Kristo wa taaluma mbalimbali zinazotambulika kisheria, kuanzia ithibati ya cheti hasa shahada na kadhalika. Ni moja ya vyama vyenye mchango mkubwa kwa kanisa na jamii, chini ya maombezi ya Mtakatifu Thomas More. CPT ikiongozwa na Roho Mtakatifu, metodolojia ya tafakari yake hufuata hatua tatu, nazo ni kuona, kuamua na kutenda. Ili kufanikisha hayo, huhitajika nguvu za Roho Mtakatifu. Ili mwanataaluma asitumie paji la akili na elimu pasipo nguvu ya Mungu ndani yake.
Kwa kuwa
Lengo kubwa la utume huu ni kumtukuza Mungu na kumtakatifuza mwanadamu.
Waasisi wa CPT ni wana wa ICC.
Wakati ya miaka ya 1960 na 1970, kutokana na malezi waliopata hadi kufikia vyuo vya elimu ya juu. Jitihada za kuanzisha chama hiki zilianza mwaka 1972
Na kuungwa mkono na TEC
mwaka 1974. Jitihada hizo zilidumu kwa miaka 7 hadi mwaka 1978, ambapo kikao cha kwanza kilifanyika tarehe 19 Novemba mwaka huo. Chama kilitambulika rasmi mwaka 1982 na kuanza rasmi mwaka 1983.
Tunafurahi kuwataja
Kiongozi wa kwanza wa CPT Bwana Mwani Tukagubila
na wajumbe wake
Mary Mwingina na Stephen Bwana.
Kazi zinazofanywa na chama hiki
Zinagusa nyanja mbalimbali, nyanja ya kijamii, ya kisiasa, kisheria na ya kidini. Kazi nyingi zinazofanyika ni pamoja na kuleta maendeleo kiuchumi, kitamaduni na kielimu,
mambo ya ubinadamu na utu,
familia ya Kikristo na kadhalika. Pamoja na hayo,
chama kiliangalia familia kama msingi wa jamii,
kwani katika familia ndiko mtu huzaliwa, hulelewa na kukua na kuitwa mwanajamii. CPT iliendelea kutazama matatizo mengine yanayoigubika jamii kama vile rushwa, takrima na ufisadi. Ikaona matatizo mengi yanasababishwa na ukosefu wa maadili. Kwa sababu hiyo rushwa imetanda, ufisadi nao umekithiri, upotevu wa mali, wizi na mauaji ya kila aina. Inasikitisha sana. CPT imekuwa ikijihusisha na elimu ya uraia, ufahamu juu ya namna serikali inavyofanya kazi na juu ya haki na wajibu za raia kwa Kwa ujumla.
Pamoja na changamoto mbalimbali, sisi
tunamshukuru Mungu na kumsifu tunapoadhimisha miaka 40 ya chama chetu, Chama cha Wanataaluma wa Kristo wa Tanzania. Ametuwezesha kuwa chachu katika maisha ya kanisa, ya taifa na jamii kwa ujumla. Sote pamoja tunasema CPT.